Mfumuko wa bei ya mwezi Juni wa mwaka huu umeongezeka na kufikia asilimia 5.5 kutoka asilimia 5.2 mwezi Mei mwaka huu, ikiwa ni imeenda sambamba na kushuka kwa uwezo wa shilingi ya Kitanzania, shilingi 100 ya Kitanzania katika kununua bidhaa iliyofikia shilingi 96 na senti 65. Mkurugenzi wa sensa za watu na takwimu za jamii Ephraim Kwesigabo amesema kuongezeka kwa mfumuko wa bei kumesababishwa na kupanda kwa bei za vyakula vya nyumbani na migahawani pamoja na kuongezeka kwa bei ya mafuta ya diesel na petrol. Hata hivyo, Kwesigabo amesema mfumuko huo umekuwa kidogo ukilinganisha na nchi jirani za Kenya wa asilimia 5.8 na Uganda asilimia 5.9.
Kutoka mwezi Mei mpaka mwezi Juni. Na vitu ambavyo vimeonekana kuongezeka ni mahindi, unga wa muhogo, samaki. Ukiangalia karibu vitu vinafanana fanana, vitunguu, njegere, viazi mviringo, miogo, magimbi, ndizi, hivi vyote vimeonyesha kuongezeka.